Kata tukiwa na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Abbas Kilapo kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Kwanza poleni sana na hongereni sana.
Mapinduzi, Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni, mimi nawashukuruni sana kwa umoja wenu, kwa mshikamano wenu. Tumezunguka pamoja, lakini yote katika kukiona Chama cha Mapinduzi kukifanya kiwe bora zaidi. Sasa si Abbas Kilapo, sasa ni Chama cha Mapinduzi. Tunataka udiwani, tunataka ubunge, tunataka urais. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru, tuendelee kuungana mkono katika hili ili Chama cha Mapinduzi kiweze kushika dola. Kula zangu zisipotosha, basi ujue Farida Mkwanyu naye pia hatotosha. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Leo niko na mgombea diwani kata ya Mtoni ndugu Abbas Kilapo. Tunataka tumsikie yeye anashauri ipi na yeye ana maoni gani kuhusiana na uchaguzi mkuu ambao tunaenda kuanza wa mwaka 2025 2030. Tunataka tumsikie na yeye ana lipi la kuambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa, habari?
Naam, safi za kwako.
Salama kabisa, mambo yanasemaje?
Safi ndugu yangu, tunaendelea vizuri.
Hongera sana Chama cha Mapinduzi, lakini pia wakazi wa Mtoni kuhusiana na uchaguzi mkuu 2025, lakini kama wewe ulivyoteuliwa kuwa mgombea wa udiwani kata ya Mtoni, una lipi la kuambia wananchi wa Mtoni?
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye yeye ndiyo anatufanya sisi tuwe hapa leo tulipo. Lakini pili nikishukuru chama changu na wanachama wenzangu kwa sababu tulikuwa wagombea wengi, lakini katika mchujo wa chama chetu tukarudishwa watatu. Wote tulikuwa bora kwa sababu kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni bora kama mwingine alivyo bora. Lakini chama kimeonelea sisi na Mungu aliona kwamba sisi ndio tuwe. Na katika kura za maoni hatimaye mimi nikaongoza, na chama chetu kama ilivyo aliyeongoza basi ikawa ndio ameongoza. Kwa hiyo kwanza yote ya yote nikishukuru pia chama changu, lakini niwashukuru wapiga kura, niwashukuru wajumbe wote. Lakini leo si siku rasmi ya kuzungumza mengi kwa sababu leo ni siku ya kuchukua fomu na tumepita kwenye matawi yetu kuwatambulisha wanachama wenzetu kwamba sasa Chama cha Mapinduzi leo kimechukua fomu, lakini rasmi ni tarehe 28 katika uwanja wa Tanganyika Packers pale Kawe kutakuwa na uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi Tanzania nzima, ambaye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa pale. Hivyo shime kwa wanachama wote tunawakaribisha pale. Nadhani utaratibu umewekwa kupita ngazi zote za matawi kupitia katibu wetu wa wilaya ameshafafanua kwamba usafiri utakuwepo wa kwenda na kurudi kwa kila mwanachama. Basi mimi naamini chama chetu ni bora zaidi, sote twende tukashikamane ili mradi sasa kutafuta dola ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante sana Mheshimiwa Abbas Kilapo, ni mgombea udiwani kata ya Mtoni. Tumemsikiliza, ameongea maneno mengi sana, lakini pia anawaahidi makubwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wakazi wa Mtoni, akiwa kama mgombea wa udiwani, ambapo leo amechukua fomu kwa ajili ya kwenda kukipeperusha Chama cha Mapinduzi kama mgombea wa udiwani kata ya Mtoni. Nikushukuru sana Mheshimiwa diwani, uwe na kazi njema.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana. Nawe pia mtangazaji.
Asante sana.
Nawe pia mtangazaji.
Asante sana.
Asante.